Karibu katika uchambuzi huu mfupi wa kijasusi kuhusu kifo cha mwanasiasa nguli wa siasa za upinzani za Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, Seif Sharif Hamad almaarufu kama Maalim Seif, aliofariki Februari 17 mwaka huu 2021 kutokana na ugonjwa wa korona. Mpaka mauti alipomkuta Maalim Seif alikuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na pia mwenyekiti wa taifa wa chama cha ACT Wazalendo, chama alichojiunga nacho mwaka 2019 kutokea chama cha Wananchi CUF ambacho alishiriki kukiasisi mwaka 1992. Sasa makala hii ya kiuchambuzi wa kijasusi inajikita katika maeneo makuu matatu. Kwanza ni kuangalia wasifu mfupi wa Maalim Seif. Pili, tutaangalia mustakabali wa siasa za Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kutokana na kifo cha Maalim Seif, na mwisho tutatupia jicho ukweli kwamba Maalim Seif ni kiongozi wa kwanza wa juu kabisa katika ngazi ya kitaifa kufariki kutokana na ugonjwa wa korona, na hilo linatokea wakati serikali ya Tanzania chini ya Rais John Magufuli imekuwa na upinzani dhidi ya sayansi ya korona, na msimamo wa serikali hiyo na msimamo wa Magufuli mwenyewe binafsi kwenye swala la korona kwa kweli unahatarisha maisha ya Watanzania wengi. Kwa hiyo tutatupia jicho endapo kifo hicho kinaweza kuleta mabadiliko yoyote, kwa sababu wakati mwingine inahitaji uchungu ili kuleta faraja. Pengine baadhi ya watu wanaona kuwa Maalim Seif angeweza kuwa hai endapo Magufuli na serikali yake wangeamua kulichukulia janga la korona kwa uzito mkubwa. Lakini hilo ni swala la kuangalia kimjadala. Kwa hiyo kwa kuangalia wasifu wa Maalim Seif Sharif Hamad ni kwamba mwanasiasa huyu alizaliwa mwaka 1943 Oktoba 22, na kama nilivyosema kwamba awali alikuwa katibu mkuu wa chama cha Wananchi CUF ambacho alishiriki kukiasisi mwaka 1992. Historia ya Maalim Seif kama nilivyosema ni ndefu na ni vigumu kuielezea katika makala hii fupi, na nisingependa kuwachosha na marudio ya historia hii. Ukienda mtandaoni ukiandika jina lake utakuta maelezo marefu ya career ndefu ya Maalim Seif katika siasa na utumishi wa umma. Lakini kwa kifupi, kabla ya kuingia katika siasa za upinzani, Maalim Seif alikuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi la Zanzibar na waziri wa elimu kati ya mwaka 1977 na 1980. Alikuwa muasisi wa Baraza la Wawakilishi ambapo alikuwa naye mjumbe wa baraza hilo kati ya mwaka 1980 mpaka 89. Pia alikuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1977. Alikuwa pia mjumbe wa Kamati Kuu ya CCM na Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama hicho kati ya mwaka 1977 wakati CCM ilipoanzishwa mpaka mwaka 1987, miaka 10 hiyo. Kadhalika kati ya mwaka 1982 mpaka mwaka 1987 alikuwa mkuu wa idara ya mipango na uchumi ya Chama cha Mapinduzi. Na kati ya mwaka 1984 mpaka mwaka 1988 Maalim Seif Sharif Hamad alikuwa waziri kiongozi wa Zanzibar, na muda mfupi baadaye alifukuzwa kutoka katika chama cha CCM na alifungwa jela kati ya Mei 1989 mpaka Novemba 1991. Na baada ya kutoka jela, Maalim Seif alianza harakati za kuasisi upinzani ambao baadaye mwaka mmoja baadaye mwaka 1992 ulipelekea kuzaliwa kwa chama cha CUF. Maalim Seif alishiriki chaguzi zote za urais Zanzibar tangu uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi mwaka 1995, ambapo bahati mbaya alifeli katika uchaguzi huo. Uchaguzi uliofuatia mwaka 2000, uchaguzi wa mwaka 2005, 2010, 2015 na huu wa majuzi wa mwaka 2020. Kuna imani kwamba katika chaguzi zote hizo Maalim Seif alishinda, lakini CCM walimpora ushindi wake. Kwa hiyo hiyo kwa kifupi ni wasifu wa Maalim Seif ambaye kuingia kwake katika chama cha ACT Wazalendo kulileta mwamko mpya wa siasa za Tanzania kwa ujumla na huko Zanzibar. Kwa hiyo baada ya kuangalia kwa kifupi wasifu wake ambao kama nilivyosema haujitoshelezi hautoshi kuelezwa katika makala fupi kama hii, na ni matumaini yangu kwamba chama cha ACT Wazalendo pamoja na wenye kuitakia mema Zanzibar na Tanzania kwa ujumla watamuenzi Maalim Seif kwa uandishi wa vitabu, kuandika kitabu cha historia ya maisha yake na ikiwezekana hata kutengeneza documentaries zinazohusu mchango wa mwanasiasa huyu nguli katika siasa za Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo nitakuwa simtendei haki kujaribu kuielezea historia yake au kuzungumzia wasifu wake katika makala hii fupi, lakini pia itanisaidia kuokoa muda ili nisiwachoshe katika haya ninayoongelea. Kwa hiyo kipengele cha pili, uangalie mustakabali wa Zanzibar na pengine Tanzania kwa ujumla kufuatia kifo cha Maalim Seif. Lililo wazi ni kwamba Maalim Seif hana mfano, yaani hakuna mwanasiasa ambaye anaweza kulinganishwa na Maalim Seif. Moja ya sifa kuu za Maalim Seif na ambazo pengine zitabaki katika kumbukumbu za milele ni ukweli kwamba hakuamini katika siasa za chuki. Maalim Seif alilaumiwa, alishutumiwa kwa mara kadhaa kukubali kukaa meza moja na CCM licha yeye mwenyewe kuwa mhanga wa siasa za kikatili za CCM. Kama nilivyosema awali, katika chaguzi zote za urais Zanzibar, Maalim Seif alishiriki na kuporwa ushindi wake, lakini hakusita kushirikiana na serikali ya CCM, serikali za CCM kutafuta muafaka. Na moja ya legacies kubwa za Maalim Seif ni suala la muafaka kwa Zanzibar lililopelekea kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Hivi majuzi Maalim Seif aliteuliwa na Rais Dr. Hussein Mwinyi kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar baada ya chama hicho kukubali kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa, ambapo baadhi yetu, mimi nikiwa mmoja wao, tulishutumu uamuzi huo kutokana na ukweli kwamba uchaguzi uliomuingiza madarakani Dr. Mwinyi umepelekea vifo vya angalau wanachama 17 wa ACT Wazalendo, huku mamia ya wanachama wa chama hicho wakiwa wameachwa na ulemavu, wakiwa wamebakwa, wakiwa wamefanyiwa vitendo visivyostahili. Lakini Maalim Seif aliweka hayo kando na kuweka mbele maslahi mapana ya Wazanzibari na kuamua kukubali kushiriki katika serikali moja wa kitaifa licha ya kuitwa msaliti na kulaumiwa. Kwa hiyo hilo ni funzo, kwa sababu siasa za Zanzibar zinahitaji muafaka, zinahitaji maridhiano, na wakati mwingine inabidi kukaa na adui yako kupata kuleta amani. Kwa hiyo yayumkinika kumuona Maalim Seif kama nuru iliyong'aa katika siasa za Zanzibar kwa mustakabali wa kuleta amani katika kisiwa hicho, ambacho vyovyote itakavyokuwa, hata CCM ikishinda milele bado kutakuwa na mgawanyiko, kwa sababu takriban 50% Wazanzibari wanaiunga mkono CCM na 50% watakuwa wanaiunga mkono chama kikuu cha upinzani, kama ilivyokuwa zama za CUF na kama ilivyo sasa kwa chama cha ACT Wazalendo. Sasa nini kitafanyika au nini kifanyika au mustakabali wa Zanzibar ukoje baada ya kifo cha Maalim Seif? Hili ni swali gumu ambalo pengine sio rahisi sana kulijibu katika muda huu mfupi. Labda badala ya kulijibu ni muhimu kuwa changamoto kwa chama cha ACT Wazalendo. Changamoto hii iko katika pande mbili. Kwanza ni hili ni zaidi ya chama cha ACT Wazalendo, ni siasa za Zanzibar kwa ujumla. Maalim Seif ndio alikuwa siasa za upinzani Zanzibar. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo inabidi sasa kiangaliwe ni jinsi ya kutoa mtizamo huo, perception hiyo kwamba bila Maalim Seif Zanzibar, siasa za Zanzibar haziwezekani. Maana ameondoka na hatuwezi kumlaumu kwa yeye kuwa tegemeo la Wazanzibari kwa upande wa upinzani, kwa sababu hakujitengeneza, ni kutokana na mchango wake. Lakini kama ilivyo kwenye kifo cha Nyerere, ambapo siasa za Tanzania kwa ujumla, hasa hususan Tanzania bara, imeshindikana kupata mrithi wa Nyerere, basi labda hii ni fursa. Kifo kinaweza kuwa, kifo ni uchungu, lakini kinatoa pia fursa. Pengine hii ni fursa ya kizazi kipya cha siasa za Zanzibar, kwa sababu moja ya mapungufu ambayo pengine yalikuwa yanazungumzwa sana kuhusu Maalim Seif, ambayo pengine si mapungufu yake, kwa sababu mara nyingi alikuwa akiombwa na watu, ni hisia kwamba labda alikuwa na tamaa ya madaraka, kwa maana kwamba amekuwa kila uchaguzi anataka yeye kugombea, lakini hakuwa yeye anayetaka, ni watu walikuwa wanamtaka yeye agombee. Pengine ingekuwa vizuri kama angetengeneza kizazi cha wanasiasa ambao pengine baadaye angeweza kuwa promote kugombea nafasi za juu, ikiwezekana hata urais.
Lakini ili uweze kugombea inabidi pia ukubalike na wananchi. Kwa hiyo yeye alikuwa anakubalika na watu wengi na alikuwa ni kipenzi cha Wazanzibari wengi. Kwa hiyo si makosa yake kufanya. Kwa hiyo ni changamoto ambayo inakikabili chama cha ACT Wazalendo kupata mtu wa silika ya Maalim Seif, mtu ambaye anaweza kuiangalia mazingira yaliyopo na kuyafanyia kazi vizuri. Kwa upande wa siasa za upinzani wa Tanzania kwa ujumla, nadhani tumebakiwa ni pengo kubwa katika siasa hizo, na tumebakiwa sasa na wanasiasa wachache kama Zitto Kabwe, Freeman Mbowe na Tundu Lissu ambao ndio hasa pamoja na Maalim Seif yalikuwa ni majina makubwa makuu, lakini Maalim Seif ndio mkongwe halisi wa siasa za upinzani nchini Tanzania. Kwa hiyo ni changamoto ambayo ni kipaumbele kwa sasa kuangalia nani anaweza kurithi nafasi hiyo. Lakini pia changamoto nyingine kwa ACT Wazalendo itakuwa katika kupendekeza jina la mwanasiasa ambalo watalikabidhi kwa Dr. Hussein Mwinyi ili amfikirie kumteua kuwa makamu wa kwanza wa rais. Nadhani baadhi ya majina, labda pengine kuna watu kama Haji Duni ambaye alikuwa ni mmoja wa washiriki wa karibu wa Maalim Seif. Pia kuna Mazrui, labda hao ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kushika nafasi hiyo, lakini ukweli ni kwamba itachukua miaka mingi sana au pengine milele kupata mwanasiasa wa kaliba ya Maalim Seif. Mrithi halisi wa Maalim Seif ni vigumu kupatikana, lakini kinachoweza kupatikana ni kizazi cha wanasiasa vijana ambao wana mtizamo kama Maalim Seif, lakini pia ambao wanaangalia mwenendo wa dunia jinsi ilivyo, mabadiliko jinsi yalivyo, ili kuweza hatimaye kuwezesha chama kama ni ACT Wazalendo au chochote kile kuingoa madarakani CCM kwa Zanzibar, kwa sababu adui mkubwa wa Zanzibar kama ilivyo kwa Tanzania kwa ujumla ni CCM. Kwa hiyo kunahitajika kizazi kipya pengine ikiwezekana, au hata hicho cha zamani ambacho kiangalie mbinu mpya za kuweza kuingoa CCM madarakani upande wa Zanzibar, pengine upande wa muungano kwa ujumla. Kadhalika, kifo cha Maalim Seif kinaweza kuwa na impact katika muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu licha ya Maalim Seif kuwa mtu aliokuwa akihamasisha kuhusu uhuru wa Zanzibar na nafasi muhimu ya Zanzibar katika muungano, lakini pia alitambua umuhimu wa muungano. Kwa hiyo alichokuwa akitupia jicho zaidi ni muundo wa muungano ambao unaofanya Zanzibar kuwa kama koloni la Tanzania bara, na pia CCM kufanya muungano ni kama swala lake binafsi badala ya kwamba ni swala la wananchi. Lakini hakuwa mpinzani wa muungano wa Tanzania, Tanganyika na Zanzibar. Kwa hiyo nadhani pia changamoto nyingine ambayo ACT Wazalendo itakuwa nayo ni kupata kiongozi ambaye atadumisha kama muungano huu una manufaa au una manufaa. Hilo ni swala ambalo linaweza ikaamuliwa na Wazanzibari wenyewe. Hisia kubwa za Wazanzibari hasa kwa ndani ya CCM kuhusu muungano ni negative, na pengine huko mbele kutahitajika kulitizama swala hili kwa maslahi mapana zaidi. Sasa nimalizie kwa kugusia kipengele cha mwisho cha kifo hicho kutokana na janga la korona. Pamoja na mabaya yake, wakati mwingine vitu vibaya husababisha matokeo mazuri, na hatusemi kwamba ilikuwa lazima Maalim Seif afe ili mazuri yatokee, lakini kifo cha Maalim Seif kimewagusa watu wengi ndani na nje ya bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Na kweli kwamba Maalim Seif alitangaza hadharani kwamba amepatwa na maambukizi ya korona imepelekea kuamini kuwa kifo chake kimetokana na janga la korona. Lakini kwa bahati mbaya, Rais Magufuli msimamo wake katika swala la korona unafahamika. Amekuwa akihimiza kuhusu tiba mbadala, matumizi ya vitu kama nyungu badala ya kuwekeza katika njia za kisayansi. Na hata jana juzi, siku hizi mbili tatu, katika maombolezo ya msiba wa Maalim Seif Sharif Hamad, Rais Magufuli amerudia msimamo wake wa kuidharau korona, na hadi muda huu tunavyoongea haijulikani idadi ya vifo vya korona, haijulikani idadi ya visa, haijulikani idadi ya waliopona kutokana na janga hili. Na taarifa zinazoendelea kupatikana ni kwamba idadi kubwa ya watu wanaendelea kupotea kila siku kutokana na janga hili. Kwa hiyo labda pengine kifo hiki kinaweza na kinaonesha kwamba kimeifungua macho dunia, kwa sababu kumekuwa katika takriban siku mbili tatu kumekuwa na makala mbalimbali katika vyombo vya habari vya kimataifa vikigusia hali ilivyo nchini Tanzania. Huenda ikasaidia pengine kumfanya Rais Magufuli awajibike zaidi na kulichukulia swala la korona kwa uzito mkubwa zaidi. Basi mimi nihitimishe makala hii kwa kuwashukuru kwa kunisikiliza. Nitaendelea na chambuzi nyingine muda ujao.